Funga macho, yaruhusu masikio yako yanisikilize, ruhusu moyo wako uifuate sauti yangu. Nataka nikusafirishe nikupeleke mpaka nchini India. India, kuna mtu mmoja anayependwa na watu dunia nzima, mfalme wa mapenzi. Tulimjua kupitia filamu ya Dilwale Dulhania Jayenge, kisha Dil To Pagal Hai. Alafu wote tukampenda zaidi kupitia filamu za Mohabbatein, Kabhi Khushi Kabhie Gham and of course Kuch Kuch Hota Hai. Karibu mtazamaji wa Rabbi TV katika makala fupi itakayoangazia maisha ya mfalme wa mapenzi duniani, kipenzi cha warembo, Shah Rukh Khan au King of Bollywood. Badshah of Bollywood alizaliwa Novemba 2 mwaka 1965 huko New Delhi katika familia yenye uwezo wa kubadilisha mboga tu. Baba yake Shah Rukh alikuwa ni muuza mgahawa na mama yake alikuwa ni mwajiliwa serikalini. Alipokuwa mdogo, Shah Rukh Khan alivutiwa sana na waigizaji wakongwe kutoka nchini India, Dilip Kumar na Amitabh Bachchan. Shah Rukh Khan kipindi yuko shuleni alikuwa ni mwanafunzi mwenye kipaji kikubwa cha michezo wa mpira wa miguu, na wanafunzi wote pamoja na walimu waliamini ipo siku Shah Rukh Khan atakuja kuwa mchezaji mpira mkubwa nchini India. Lakini kwa bahati mbaya siku moja aliumia mgongo, na hapo ndipo ndoto zake kwenye soka zikakatika, lakini ikabaki ndoto moja ya kuwa muigizaji mkubwa duniani. Shah Rukh Khan alijiunga na chuo cha uigizaji kilichoitwa National School of Drama. Japo ndoto zake zilikuwa ni filamu, lakini kwa kipindi hiko ilimlazimu kufanya biashara za mgahawa huku akiendelea na haso zake kutafuta tobo la mafanikio kwenye uigizaji. Siku moja isiyokumbukwa jina wala tarehe, Mungu aliamua kumfungulia milango ya baraka. Shah Rukh Khan akaanza kushiriki tamthilia mbalimbali kama vile Dil Dariya na Fauji, tamthilia maarufu zilizokuwa zikionyeshwa kwenye televisheni za India mwishoni mwa miaka ya 80. Baba yake Shah Rukh Khan alifariki Shah Rukh akiwa na umri wa miaka 15 tu kwa ugonjwa wa kansa, na hata kabla hajafanikiwa vizuri kwenye sekta ya filamu, mama yake naye akapoteza maisha. Baada ya vifo vya wazazi wake, Shah Rukh Khan aliyumba sana na kila kazi aliyokuwa akiigiza ilikuwa ni chini ya kiwango na zikafanya vibaya sana sokoni, na ikawa hivyo kwa zaidi ya miaka 5. Shah Rukh Khan aliamua kuhama New Delhi na kwenda Mumbai kusaka mashavu ya kufanya kazi na Bollywood. Shah Rukh Khan alipoanza kupata dili za kuigiza hakuleta ublazameni kabisa. Aliigiza kila filamu aliyopewa na wala hakukataa kuigiza nafasi ndogo ndogo. Filamu yake ya kwanza ni Deewana ya mwaka 1992. Shah Rukh Khan alikuwa fundi haswa wa kuigiza filamu za mapenzi, na kwa hakika dunia haijawahi kuona mwamba anayejua kuigiza nafasi ya malavidavi kama Shah Rukh Khan. Mwaka 1995 unatajwa kuwa mwaka wa mapinduzi kwa soko la filamu nchini India, na aliyeongoza mapinduzi hayo alikuwa ni Shah Rukh Khan. Mwaka huo Shah Rukh Khan alifanya jambo la ajabu ambalo halijawahi kutokea kwenye ulimwengu wa filamu. Shah Rukh Khan aliachia filamu ya Dilwale Dulhania Le Jayenge, movie iliyopata mauzo makubwa zaidi kwa mwaka 1995 kwa filamu za Kihindi na kuzidi kufanya vizuri miaka kwa miaka, na ikabeba tuzo kibao ikiwemo muigizaji bora wa kiume ambaye ni Shah Rukh Khan na muigizaji bora wa kike ambaye ni Kajol. Kati ya mwaka 1997 mpaka mwaka 1999, hapo Shah Rukh Khan alizidi kuuthibitishia umma ufalme wake katika filamu za Kihindi. Kati ya mwaka 1997 mpaka mwaka 1999, hapo Shah Rukh Khan alizidi kuthibitishia ufalme wake katika filamu kwa kuachia filamu kali kwelikweli. Aliachia filamu kama Dil To Pagal Hai, Duplicate na filamu iliyopendwa na kila mtu duniani, Kuch Kuch Hota Hai. Filamu ya Kuch Kuch Hota Hai ya mwaka 1998 ilimfanya Shah Rukh Khan kushinda tuzo za mwigizaji bora wa kiume nchini India kwa mara mbili mfululizo na kuwa filamu bora ya muda wote na kupata mauzo makubwa zaidi kwenye soko la filamu. Mwaka 1999 Shah Rukh Khan akaachia movie iliyoitwa Badshah. Kwa bahati mbaya haikufanya vizuri sokoni. Mwaka 2000 akaachia filamu nyingine ya Phir Bhi Dil Hai Hindustan, nayo haikufanya vizuri kwenye mauzo. Tena kwa bahati mbaya Filamu hiyo ilitoka wiki moja mbele ya filamu ya Kaho Naa Pyaar Hai, starring akiwa ni chipukizi wa kipindi hicho Handsome Boy Hrithik Roshan, na dunia ikashuhudia Shah Rukh Khan akitiwa aibu na Hrithik Roshan, na wote waliokuwa wanamshabikia Shah Rukh Khan wakanyong'onyea kabisa. Mwaka 2000 Mungu aliamua kumuinua tena Shah Rukh Khan, akaachia jiwe lililoitwa Mohabbatein, na kabla hatujapoa akaachia jiwe jingine mwaka 2001, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Shah Rukh Khan amefunga ndoa na mkewe Gauri Khan. Walifunga ndoa mwaka 1991 tarehe 25 Oktoba na wamefanikiwa kupata watoto watatu, huku Shah Rukh Khan akiwa ni Muislamu na mkewe ni Muhindu. Miongoni mwa movie za Shah Rukh Khan ni Baazigar, Darr, Josh, Wantukafou, Ram Jaane, Koyla, Chennai Express, Yes Boss, Happy New Year, pamoja na movie zilizotoka mwaka 2023, Pathaan, Jawan na Dunki. Shah Rukh Khan anatajwa kuwa muigizaji mwenye mafanikio zaidi duniani. Mpaka kufikia mwaka 2020, Shah Rukh Khan alishikilia namba 2 katika orodha ya waigizaji wenye pesa nyingi duniani, ikiwa ni dola za Kimarekani milioni 750 ambazo ni sawa na trilioni 1 ya Kitanzania. Na kuthibitisha utajiri wake, Shah Rukh Khan anaishi kwenye nyumba inayoshikilia nafasi ya 10 kati ya nyumba za kifahari zaidi duniani. Japo wanasema nabii hakubaliki kwao, lakini hii ni tofauti kwa Shah Rukh Khan, kwani kila anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa, Wahindi hukusanyika nyumbani kwake japo tu wamuone mwamba huyo. Makala hii imesomwa na kuandaliwa nami Mwanaidi Ramadhani Ali, na hii ni Rabbi TV.